As promised delivered. Leo kwenye The Trend tutakuwa tunapita na album review yake Rayvanny. Yes, naiongelea The Big One ambayo imeachiwa leo mapema kabisa. Kumbuka Rayvanny alisema ifikapo tarehe 13 ya mwezi wa 12 basi tujiandae kwa album ambayo imeshiba kweli kweli, na siku ya juzi alishare na sisi tracklist. Kama bado haujaona basi tracklist ina nyimbo 18 huku kukiwa kuna collaboration zaidi ya tano, na moja kati ya collaboration ambayo imeshangaza sana watu ni ile collaboration ya kwanza kabisa ambayo amemshirikisha Mwamposa na nyimbo inakwenda kwa jina la Ni Mungu, lakini pia Nesa Nesa ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz na Khalil Harrison, one of the song ambayo tayari imetoka na watu wako wanaendelea kuifanyia challenge. Lakini baada ya album kutoka, again tunakuja kuona majina mengine yamezidi kuongezwa humu ndani, na one of the names ambazo zimesifiwa sana, zimetajwa sana kwenye hii album yake mpya iliyotolewa leo kabisa na Rayvanny ni hii goma la tatu ambayo ameshirikishwa Alikiba na jina linakwenda kwa Naoa. So kama bado haujasikiliza, this is the time wewe kwenda kusikiliza. Nimeshakutajia majina matatu makubwa ambayo yametajwa katika album hii, ikiwemo jina la Mwamposa, lakini King Alikiba, bila kumsahau Diamond Platnumz. Bila shaka umeshaisikiliza Nesa Nesa, fanya kama una nesa fulani hivi, na hiyo ndio miondoko ya Rayvanny. Lakini kama unajiuliza ni wasanii gani wengine ambao Rayvanny amewafanyia collaboration humu ndani, tunakuja kumkuta bidada kutoka pale African Princess, na muongelea Yammy akiwa yupo kwenye game kwa muda kidogo, lakini anafanya vizuri sana sana sana. One of the lady ambaye ameingia kwenye game na amepokelewa vizuri na mapokezi yake yanazidi kufanya vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba hata ukiangalia wasanii wenzake wanaomba kufanya naye collaboration au ambao wamewaomba kufanya nao collaboration na wamekubali ni wengi. So tunaona Yammy pia ameingia kwenye kolabo na huyu Rayvanny. Kumbuka tu sasa hivi bado anaendelea kutamba na goma lake akiwa naye Mbosso Khan Mshedede humo ndani. Lakini pia msichana mwingine ambaye ameshirikishwa katika hii album yake Rayvanny, namuongelea Sarafina Fina, ambaye naye pia sio muda mrefu sana tangu ameingia kwenye industry na of course anakimbiza kinoma noma. So Sarafina pia ameshirikishwa goma namba 12 Ataniua, iko mule ndani na ina unyama kweli kweli. So kama bado hujasikiliza unaweza ukaenda pale ukaenda kucheck. Lakini Rayvanny hakuacha mbele wale wazee wa kuchana na michano mingi. Siku hizi bana, muziki umekuwa ni lazima uwe diversity, yaani lazima upite kwenye R&B, urudi kwenye hip hop, cheza na singeli kidogo, drill na mambo kama hayo. Basi Young Lunya amehusishwa humu ndani na goma namba 13 Mbele kwa Mbele, one of the goma ambazo nikakwambia kwamba kama unataka usikilize album ya Rayvanny na hauna muda wa kusikiliza nyimbo zote 18, basi you should go for this too. Yani hii goma la Young Lunya na Rayvanny Mbele kwa Mbele, basi usiliache kabisa. Lakini Illuminate Darasa tumeshasikia sikia tiza tiza, huku Angelina feat King Promise. Ukiniuliza mimi na nyimbo gani ambayo nimeipenda au nimeifurahia zaidi kwenye albamu mpya ya Rayvanny, basi hii Angelina ambayo ameshirikishwa King Promise inaweza ikawa ni my favorite. Ask me why. Ukisikiliza ile goma lina miondoko fulani vya R&B, nyimbo za taratibu, lakini mistari imewekwa ikatulia. So kama bado haujasikiliza basi nikikushauri uende ukasikiliza nyimbo moja tu, it has to be this Angelina. Lakini kitu kingine ambacho kifanya nimeipenda zaidi ni kwamba Rayvanny ameamua kufungua milango kwa wasanii wadogo na ambao wanatafuta jina na name kwenye industry. Na tukiongelea wasanii wadogo tunakuja kumuongelea pia aliyekuwa mshiriki na mshindi wa pili wa mashindano ya The Rising Star Online Music Competition yaliyoandaliwa na timu nzima ya nPoint hapa mwaka jana. Tunamuongelea Kile Kusin bana, ambaye yeye amefanikiwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wameshirikishwa na Rayvanny katika hii albamu mpya kabisa ya The Big One, goma namba 18 ambayo ni hiyo hiyo Angelina. Sasa ni Angelina ya King Promise pamoja na Rayvanny, lakini Kile Kusin pamoja na Lenny na Owen wamekuja kushirikishwa kama bonus track na wamekuja kuifanya kama acoustic version. Moja kati ya goma kali mno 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 mno. So nimeshakwambia kaisikilize Angelina and then njoo kwenye hii acoustic version ambayo Kile Kusin msanii wetu kabisa wa Rising Star ameshiriki hapo na ameonyesha kipaji chake na ameonyesha uwezo wake. So unakuja kuona ni mziki ambao umekutana na vizazi vipya, lakini umekutana na taste mpya na watu wabichi kabisa, na maisha vijana wadogo wadogo. So ama say kwamba wameitendea haki hii ngoma na wamefanya vizuri sana sana sana. Lakini shout out to Rayvanny ambaye pia ameona kwamba asile matunda yake peke yake, awatafute na vijana wadogo kama hao kina Kile Kusin ambao wamefanya naye Kazi, I mean, wanafanya kazi nzuri ili aweze kuwainua kwa namna moja au nyingine. I promise kwamba next time tutapata interview na Kile Kusin tusikie ideas zilikuwa zina flow vipi and amejisikiaje yeye kupewa collab na Rayvanny, ilikuwaje kuwaje, atuambie alipokea simu kutoka kwa Rayvanny au ni mtu gani aliyemtafuta au ilikuwaje kuwaje, like atupe full experience from yeye kuambiwa kwamba atashirikishwa kuingia studio kuandika na kuimba, lakini pia the outcome, like the song imetoka na amekuja kujikuta kwenye album cover na tracklist, jina lake limeappear humo, ili kuwaje kuwaje na alijisikiaje. So kama unashangaa pia Mi Amor ameshirikishwa Gelison Israel pamoja na Matias Damasio, huku kolabo ikiwa inafungwa pia na Diamond Platnumz na hii ni Tongoze ambayo tayari tumeshaisikia sana back then, one of the goma ambayo lilifanya vizuri mno na ni goma la muda mrefu. So I do believe kwamba watu hata hawatalipa sikio sana kwa sababu tayari tumeshaisikiliza, tumeshaicheza mno na video yake pia tumeiangalia. One of the video ambayo Rayvanny alituambia ameua kweli kweli, na kweli tuliona ameua, manake locations zilikuwa nyingi and of course zilikuwa locations za pesa kali kali. So kama bado haujasikiliza hii album yake mpya Rayvanny, weekend ndo hii hapa, unakwenda kuanza weekend yako na nyimbo 18 kali. Usisahau kusikiliza hii Angelina ambayo ameshirikishwa msanii wetu Kile Kusin, mshindi wa pili wa mashindano ya vipaji hapa nPoint, yani The Rising Star Online Music Competition. Na kufika hapa basi mimi nakuwa nimemaliza. I hope nitakuwa nimekusanua vizuri na weekend yako itakuwa imeanza vizuri kama hivyo. Mimi naitwa Veejay, ulikuwa unaangalia The Trend. Tutakutana tena Monday kama kawaida kupeana zile story ambazo zimezidi kutrend zaidi over the weekend. Bye.